Vision.
Tanzam, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulishatangaza tenda na barabara hii ambayo ni mradi mkubwa ambao Daktari Samia Suluhu Hassan anautekeleza, anajenga kwa mpigo kilomita 2035. Mradi huu ukiwa ni mojawapo. Huu mradi kutoka Igawa hadi Tunduma utakuwa na kilomita 218. Uliza ni shilingi ngapi? Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni shilingi trilioni 1.33, trilioni nukta moja tatu tatu trilioni. Na maombi ya Wanasongwe ni kwamba tuanzie Tunduma kuja huku ili kupunguza adha ya foleni. Nataka niwajulishe Wanasongwe, pale Chimbuya kutakuwa na kambi, Mahenje kutakuwa na kambi ndogo, Inyala pia kutakuwa na kambi ndogo. Barabara hii pamoja na kutoka Igawa itagawanywa mara nne. Kwa hiyo kipande cha huku kitakuwa na mkandarasi mwingine. Barabara hii ambayo umeitembelea iko kwenye matengenezo ya mwanzo kabisa, na hapa tunatengeneza kilomita 2. Mheshimiwa Waziri Mkuu, barabara hii inayoanza hapa Ruanda itapita Iyula, Idiwili, Hasamba, Nyimbili, Hezia, Izilya, Mlale hadi Itumba na kuunganisha na Isongole, kilomita kama 79.6. Mheshimiwa Waziri Mkuu, barabara hii ina upekee wake katika Tanzania na utekelezaji wake. Pamoja na kwamba mkandarasi huyo ameanza kilomita 2, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba wakandarasi wanawake wanaonyesha uwezo wao, ametoa maelekezo kwamba katika kilomita 21 za kwanza zitagawanywa katika vipande vinne, kwa maana ya kilomita 5 5 kuanzia pale ulipoishia mpaka eneo la Diwili kilomita 20, ambazo wakandarasi hawa wakubwa wa kike watapewa hivyo vipande vitano, ikiwa ni kuwawezesha, kuwainua na kuhakikisha kwamba wanasimamiwa pia vizuri. Lakini Mama Samia anawapa uwezo wa kufanya. Si kwamba ndo wanaanza hapa. Wako wakandarasi wa kike ambao wamejenga kilomita 20, kilomita 30, lakini hapa ni maalum kwamba waonyeshe kwamba wanawake wanaweza. Na tunavyoongea, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuko kwenye hatua za mwisho za manunuzi. Manake ni nini? Barabara itakapotangazwa muda si mrefu, watakaoomba zabuni ya hapa ni wakandarasi wa kike ambao tunao Tanzania mpaka daraja la kwanza.
Sasa mjiweke tayari. Hapa kutakuwa na keep-left kubwa, lakini ndio lango la kuingilia barabara inayokwenda nchini Malawi. Wanaotoka huko na Malawi hawana sababu ya kwenda mpaka Tunduma, wanapita hapa, na kabla hawajapinda kona kwenda, lazima wasimame mahali wapate chakula ili waende vizuri Malawi. Sasa jengeni nyumba za kulala wageni, jengeni mahoteli watu wale hapa, mjipange vizuri, tengenezeni biashara hapa, patakuwa ni eneo zuri la manunuzi. Anayetoka Malawi atasema nakwenda Ruanda au Tunduma. Sasa anayetoka Malawi kwenda Mbeya ana sababu ya kwenda Tunduma, anatoka huko anakuja hapa, anashuka, ndo anaanza kuiangalia vizuri Tanzania yetu. Kwa hiyo wana Ruanda, kaeni mkao wa kula. Ruanda oye! Dr. Samia oye! Mmesikia barabara zilizotengenezwa mkoani? Mmesikia hadithi ya barabara hii mpaka inakoishia? Vizuri sana. Sasa Wananchi, tunajenga VETA mikoa yote, na sasa tunajenga VETA kila halmashauri. Malengo yetu, vijana wetu hawa walioko majumbani, wale waliomaliza darasa 7, kidato cha 4, hata walioko madarasani nao wanapomaliza, huwa nafasi zinatangazwa kwenda kujifunza ufundi mbalimbali kwenye VETA. Tunataka vijana wasibaki mtaani bila kuwa na ujuzi. Tunawapeleka kwenye vyuo vya VETA kupata ujuzi unaotaka wewe. Unataka ujenzi, ufundi bomba, fundi umeme, magari, ushonaji, kompyuta na vitu vingine vingi. Tunajenga hizo VETA kila halmashauri. Tumeanza na halmashauri 28, mwaka huu wa fedha na halmashauri 48. Tunaendelea, kila halmashauri zote 184 zitajengwa VETA kwa ajili ya vijana wetu. Huo ndio mpango wa serikali. Tumeshukuru umetuambia tunajenga chuo cha walemavu wenye mahitaji maalum kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Nataka tuimarishe vyuo ambavyo vijana hawa wenye mahitaji maalum watakwenda kupata taaluma, na wao wapate ujuzi, na wao wapate elimu, ili waweze kushiriki kwenye shughuli za kuletea maendeleo nchi hii. Wana nafasi kubwa ya kuleta maendeleo kwenye nchi yetu.
Barabara hii tunaijenga kwa kiwango cha lami kwenye awamu. Anaitwa JNMS, ni mkandarasi mzawa kutoka Iringa, anaitengeneza kwa gharama ya shilingi bilioni 1.998, ambayo barabara hii itakuwa ni standard kwa maana ya upana wa East Africa na SADC. Tunaitengeneza upana wa mita 7, carriageway mita 2, mita 2 shoulders, ambayo inakuwa na mita 11. Barabara hii ina layers ambazo layer ya kwanza ni improvement ya udongo ambayo ina cubic mita 10,000. Tumeshatengeneza mita 800 kutoka ulikotembelea mpaka sehemu nyingine, wanaendelea kutengeneza. Ile udongo ambao tuna improve na G3, G7 na G15. Baada ya hapo ndo tunaweka tabaka la barabara ambalo linabeba mzigo wa magari makubwa. Mzigo wa kwanza ambayo layer ya kwanza ni C1, tunaistabilize na cement ambayo tayari tumesha stabilize mita 200, lakini tunaelekea kwenda kumalizia kile kipande kingine. Layer nyingine ni C2 ambayo ni ya juu kwa maana ya kuja kupokea lami, ambayo lami tutatumia ni double surface dressing. C2 ina jumla ya cubic mita 2500 na surface dressing ina square mita 1500, 1800 mpaka kule tutakapokuwa tumemalizia. Barabara hii ina stendi mbili ambazo umepita maeneo ya pale, tutazitengeneza kwa maana ya abiria kuweza kushuka. Pia tukiimaliza itakuwa na taa, na barabara hii itatengenezewa mifereji na zile sehemu ambazo zina maporomoko makubwa ambazo zile kona tumezikata, tutaweka guide rail kwa ajili ya usalama wa wanaotumia barabara hii. Lakini pia tutaweka rangi ya barabarani kwa maana ya kuwaongoza wanaoendesha magari ambayo ina urefu wa mita 600, kwa maana tukiweka katikati na pembeni na zile zebra zingine tutakazoziweka. Pia ina makaravati matatu ambayo tayari mkandarasi ameshayaweka na barabara inapitika. Tuna sehemu ya kuweka box culvert ambayo tulitaka itumike kama njia ya watembea kwa mguu kupita chini. Ukiangalia pale mbele kuna shule ya msingi na sekondari ambao kuna wanafunzi wengi. Badala yake sasa tumereview ile box culvert tuweze kutengeneza underpath ambao watu wataitumia ili kuondokana na zile ajali zinazoweza kujitokeza. Na pia nimesema itakuwa na taa. Taa zitawekwa baada ya kuwa imekamilika.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.